There's a time that we are praying.
Kuna wakati tunaomba,
Oh, I want to see Jesus.
oh, nataka kumwona Yesu,
I want to see Jesus. Open my eyes. I want to see you.
Nataka kuona Yesu. Oh Bwana, fungua macho yangu, macho yangu.
I want to see your glory.
Nataka kuona utukufu wako,
I want to encounter that visitation.
Nataka kupatana na hiyo mtembeleo, Nataka ujidhihirishe kwangu.
Reveal yourself to me. I hear that people have seen you face to face.
Na nimesikia watu wamekuona uso kwa uso.
Why me?
Oh, kwa nini mimi?
Hey, dear brother, my sister, those who see the glory of Jesus, they must count the cost.
Oh, ndugu yangu na dada yangu, wale ambao wanaona utukufu wa Bwana Wamepitia gharama.
If you are sure you want to see the glory of God,
Kama uko na uhakika unataka kuona utukufu wa Bwana,
are you ready? You will count the cost.
Je, uko tayari kuhesabu gharama?
Daniel, to see the glory of God,
Danieli kuona utukufu wa Bwana
he had to be cast into the lion den.
alikuwa lazima arushwe kwenye tundu la simba.
Are you ready to be cast into the lion den
Wewe uko tayari kurushwa katika tundu la simba
so that you may see the manifestation of Jesus?
ili ukaweza kuona Yesu akijidhihirisha,
So that you must see his encounter?
ili ukaweza kuona akijidhihirisha?
Shadrach, Meshach, and Abednego.
Shadraka, Meshaki na Abednego,
For them to see the glory of God,
ili wakaweza kuona utukufu wa Mungu uso kwa uso, wakamwona Mungu, walikuwa warushwe katika moto.
face to face, they saw God. They had to be cast into the fire. Really, are you ready to see that revelation?
Wewe uko tayari kurushwa katika moto?
Are you ready to see Jesus face to face?
Uko sasa tayari kumwona Yesu kwa
Are you ready to be cast to the fire
Uko tayari kurushwa katika moto
so that you may see Jesus now?
ili ukamwona Yesu?
Are you ready to see the glory of Jesus?
Wewe sasa uko tayari kumwona Yesu?
Are you ready to be persecuted?
Wewe uko tayari kuteswa?
Are you ready to go through the fire?
Wewe uko tayari kupita kwenye moto?
Are you ready to go through the persecution?
Wewe uko tayari kupita kwenye mateso?
There is a cost to see Jesus.
Kunayo hesabu ya kumwona Yesu.
The Bible says in the book of John,
Kuna neno la Bwana linasema katika kitabu cha Yohana,
the revelation of John, when he saw the glory of God,
wakati aliona utukufu wa Bwana,
the one that wrote the revelation,
ule na ambaye aliandika kitabu cha Ufunuo,
the Bible says he was tortured,
neno la Bwana linasema alikuwa amepitia majaribu,
that he was even burned the whole of his body. He was thrown into the boiling pot.
Alikuwa amerushwa kwenye nyungu lenye mafuta inachemka, Kwenye nyungu ya mafuta yenye inachemka, na kutoka hapo
Boiling pot. And from that, the suffering that he went through,
na ile matatizo akaanza kupitia,
the suffering that he went through,
mashida na ambayo alianza kupitia ilitengeneza njia ili akaweze kuandika kitabu cha Ufunuo.
they opened the way for him to write the revelation. What we enjoy, it is as a result of suffering.
Ile na ambayo tunafurahia ni kutokana na ile mateso tunapitia.
He described how he saw Jesus,
Anasema vile na ambavyo aliona Yesu, vile na ambavyo alipelekwa mbinguni, vile na ambavyo aliona Yerusalemu,
how he was taken to heaven, how he saw the Jerusalem, how he saw God face to face like that.
vile na ambavyo aliona Mungu uso kwa uso.
It was as a result of suffering,
Ni kutokana na ile mateso alipitia, ile madhiki, mateso, kuoshwa, kuchomwa katika mafuta ukiwa hai, kuchinjwa ukiwa hai,
tribulation, persecution, being boiled when you are alive, being slaughtered, being skinned out, like the Bartholomew, some being crucified, like in Stephen.
kutolewa ngozi kama Bartholomeo, watu wanasulubishwa kama Stefano.
The glory that he said that, oh, I see that Jesus sitting in the right hand of God.
Kusema ya kwamba nimeona Yesu amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu.
It is the stone that he was receiving from people.
Ni ile mawe na ambayo alikuwa anapokea kutoka kwa watu.
That is how he was open to see the glory of God.
Hivyo ndivyo akafunguliwa macho akaona utukufu wa Mungu.
Are you ready to see the glory of God?
Wewe uko tayari sasa kumwona utukufu wa Mungu?
Now change your prayer.
Sasa anza kubadilisha maombi yako.
Tell God if you are ready.
Ambia yeye Mungu kama uko tayari.